Maofisa wa polisi kaunti ya Kisii wameanzisha uchunguzi kuhusiana na kifo cha mfungwa mmoja katika kituo cha polisi cha Nyatieko. Mfungwa huyo anadaiwa kupatikana akiwa amejitia kitanzi kwenye seli. Familia yake sasa inadai upasuaji wa maiti kufanywa ili kubaini ukweli kuhusu kifo chake.
Katika kijiji cha Mokwerero, maeneo ya Marani, kaunti ya Kisii, familia ya David Ondaro, kijana aliyekuwa na umri wa miaka 27, inaomboleza kifo tatanishi cha mpendwa wao. Familia hiyo inasema kwamba Ondaro alikuwa seli kwa siku 4 na wala hakufikishwa mahakamani kama inavyohitajika. Alikuwa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Nyatieko kilichoko viungani mwa mji wa Kisii. Kwa mujibu wa polisi, Ondaro alipatikana akining'inia ndani ya seli. Alikamatwa baada ya ugomvi kuhusu kupotea kwa pikipiki aliyokodisha.
Tunatufungia ndani mpaka hiyo pikipiki ipatikane. Kama hakuna pikipiki, waoshe shamba wapatiane pikipiki.
Kinachoshangaza familia yake ni taarifa kuwa alijinyonga kwa kutumia mshipi. Jamaa za marehemu wanasema kuwa hakuwa na mshipi walipomtembelea seli.
Na hii mtoto asubuhi wakati nipatia hii chai na hii pesa hakukuwa na nini na hiyo mnyororo, na huko ndani wewe ukaingia na mnyororo.
Na ni kwa nini tena wanaharakisha kumtoa huko penye amekufia Nyatieko, wanaenda kumpeleka mochari na sisi wenyewe hatujui?
Wanakijiji wanataka uchunguzi kufanywa kutanzua kifo hicho.
Imefika wakati mtu anachukuliwa kwa sela anastahili kuchungwa badala ya kupatikana amekufa. Sasa sijui serikali itasaidiaje sasa.
Ndiye alikuwa kama baba, mama, na ndio alikuwa anatulisha hapa kwa nyumba.
Kamanda wa polisi kaunti ya Kisii, Francis Kooli, alithibitisha kisa hicho na kusema kuwa uchunguzi tayari umeanzishwa. Mwili wa mwenda zake umehifadhiwa katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Kisii. Mpaka sasa familia hii ingali kufahamishwa kuhusu chanzo cha kifo chake Ondaro. Wito wao kwa serikali kufanya uchunguzi wa kina ili haki itendeke. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, kijiji cha Mokwerero, maeneo ya Marani, kaunti ya Kisii.